KWANINI WAISLAMU WALISHINDWA katika vita vya Uhud? Pamoja na kwamba walikuwa ni wengi, lakini walishindwa, wakakimbia, wakamwacha Mtume na gurupu la watu wachache ambao wasomi wa tarikhi wamekhtalifiana, lakini wamekubaliana kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwepo na wala hakukimbia, na alikuwa yeye ndiyo mstari wa mbele kwenye kuhakikisha Mtume anabakia salama salmini, na maswahaba wa Mtume na watu wake Mtume wa karibu walishindwa kuvumilia, wakatawanyika, lakini Ali akabakia mstari wa mbele. Jibrail akapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona Ali vipi alivyopambana kuhakikisha Mtume anabakia salama salmini, Jibrail akapewa amri akashuka. Aliposhuka anamwambia Mtume Muhammad, ma hadhihi almuwasat, Muhammad, mbona Ali anapambana kiasi hiki kuhakikisha unabakia salama salmini? Angalia majibu ya Mtume Muhammad. Mtume anamwambia Jibrili, innahu minni, huyu anatokana na mimi, wa ana minhu, na mimi ninatokana na yeye. Haitaki salawatu hiyo. Innahu minni wa ana minhu, yeye Ali anatokana na mimi na mimi ninatokana na yeye, wa ana minhu. Jibril akatoa zawadi kubwa na ngao kubwa ambayo historia haitoisahau. Akasema kwa kweli alichokifanya Ali, hakuna kijana aliyefanya mambo makubwa ya kumsaidia Mtume na kumzuilia Mtume maadui kama alichokifanya Ali, na wala hakuna upanga uliofanya kazi kubwa ya kumtetea Mtume kama upanga wa Ali. La fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Lakini kwa nini Waislamu walishindwa vita vya Uhud? Walishindwa kwa sababu hawakumtii mtume wao, hawakumsikiliza mtume wao. Mtume alipowaambia bakieni pale juu msiondoke, mabwana walipoona tayari kuna aina fulani ya ushindi wakaanza kushuka. Makafiri wakarudi wakakaa pale, wakaanza kuwashambulia Waislamu. Waislamu wakashindwa. Kwa nini? Kwa kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.